Hebu ngoja kwanza. Sasa mimi nitakubadilisha dini. Vipi kuhusu wazazi wangu watavyosikia hili jambo? Uone kama nitakuwa nimetengwa?
Zairat, kumbuka uko na Goodluck. Kwa hiyo kuhusu swala la wazazi hakuna kitu chochote kitakachoharibika. Yaani usihofie kabisa kuhusu hilo.
Sawa, najua kama nipo na wewe. Lakini wale ni wazazi. Watavyosikia jambo kama hili, watanilaani, familia mzima haitonielewa. Hili jambo sio la mchezo kabisa. Katika dini yetu hatujaruhusiwa kutoka yani kwenye dini yetu sisi tuende kwenye dini nyingine. Mimi sijafunzwa hivyo. Siwezi kufanya hivyo bwana.
Zairat, katika dini yetu hakuna kuachana. Tukishafunga pingu za maisha, basi tunakuwa tunaendelea kuishi. Eh? Hivi unakumbuka story ambayo ile ulionihadisia kuhusu yule Muislamu mwenzako? Si hatuko hivyo kabisa. Sisi kwanza wakarimu, ni wanyenyekevu, na kama nilivyotangulia kukwambia awali kuhusu wazazi wako sio na wasiwasi kabisa. Yaani niamini mimi, upo na Goodluck.
Sawa. Mkubali.
Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimechoka. Kanichukulia tu jiko hapo nije kupika hapa hapa maana nimechoka balaa. We naye eh.
Usijali mpenzi wangu. Nidhani leo umechoka. Acha nikusaidie kupika.
Hamna, we acha tunapika mimi mwenyewe.
Hamna, acha nikusaidie.
Acha tu. Leo napika mimi, kesho utapika wewe. Mpenzi wangu, kumbe dini yenu ni mzuri vile, nilikuwa hata sijajua.
Yaani usijali. Ujue siku zote hauwezi ukaijua ladha ya chungwa wakati unalila na maganda yake. Ukitaka ujue ladha ya chungwa, limenye kwanza ndio utajua ladha yake.
Na mimi kweli nimeyajua mazuri, maana zile kwaya kule walivyokuwa wanacheza yani hadi la.
Umeona eh?
Yani hapa kifupi sasa mpenzi wangu kunifundisha tu yani zile nani nyakati zinazoendelea kule, yani kila kitu ndio hivyo yani, ili nami nipate kujua.
Usijali mpenzi wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ndo umefika.
We na
The short big.
Kama kawaida.
Naona majukumu yanaendelea.
Ndo kama hivi unavyoniona hivi naendelea na kazi.
Fresh mchaka mchaka.
Mchaka mchaka ndugu yangu.
Ehe, nipe ratiba.
Ah, ratiba ndo kama hivi, mayai haya ndo kama hivi yamebaki hapa, viazi ndo kama hivi, lakini kwamba wewe mwenyewe unajua kwamba umeniacha tokea siku gani hapa.
Ushaona toka utoke jana mwanangu, yani umekuwa sijui umekuaje sasa hivi. Tena umebadilika kweli kweli ndugu yangu.
Unajua Kiroba, sikiza nikwambie, sawa? Tusipangiane katika majukumu ya kazi. Kila mtu na starehe yake.
Yaani siku hizi ueleweki kabisa yani. Na ndio unakuja sasa hivi saa 4.
Na hilo nilijua tu, we ni wivu. We ni wivu Kiroba. Ulimwacha mwenyewe. Sasa nimejisevia, unaanza oh kimepanda kimeshuka hivi na hivi na hivi.
Tatizo sio kumkataa. Sasa hivi good luck unaendekeza umalaya. Ushaelewa? Kumbuka kuna ugonjwa ndugu yangu, eh? Sawa ndio. Na hapa tunapofanya biashara, sehemu ya biashara, pesa zote yani sasa hivi tokea ulivyopata masuala mademu tu, pesa zote zinaenda kwa mademu. Ushaelewa? Sielewi msingi unaingiaje? Sielewi hela iko wapi? Yani hata sielewi ndugu yangu.
Okay, poa. Najua sio kubali kushindwa si mshindani. Nimekubali nimeshindwa, tufanye kazi.
Za saizi dada.
Salama. Karibu.
Asante. Samani, eti hapa unasuka nywele za kawaida?
Eh, ndo tunasuka. Karibu pita.
Asante.
Sijui nataka kusuka nywele gani, kuna mitindo aina nyingi.
Nywele tu za kawaida za mnyosho.
Kuna 1000, 1500 mpaka 2000.
Nataka za 1000.
Haya. Fungua kitambaa mama. Shoga yangu hata hujafumua.
Hamna mambo mengi.
Eti. Alafu dada, we mgeni hapa eh?
Eh.
Maana sura yako ngeni. Na hapa umekuja kwa nani?
Nipo hapo, kuna mkaka mmoja anaitwa Good Luck. Wale wanaochoma chips pale barabarani.
Ah, mimi mteja wa pale sana naendaga kuchukua chips nikiwa nimefunga hapa kazini kwangu, naendaga pale nachukua chips. Kumbe ndio unakaa na huyo.
Eh.
Haya basi poa, karibu mama, hapa ndio kwangu kwenye ofisi yangu. Wewe unakuja at least hata unanitembelea tembelea.
Asante. Nitakuja.
Eh?
Wala usiwe na shaka, nitakuja.
Usinidanganye bwana.
Kweli nitakuja.
Sio useme tupo kweli nitakuja, ukienda kwa mjamaa wa chips huyo asikuruhusu. Nitapita pale ni mchambe, ananijua yule. Wakinikopeshaga chips wanafunga kudai lesi wale. Wananijua hapa. Ungepita anaanza Sister Junaina. Mwambie sina mpango na nyinyi.
Basi na mimi nashukuru kwa kupata dada. Najua hapa nikiwa na shida ya chumvi hapa nakuja. Nikiwa na shida ya kusuka, maana pale hata sijazoea wale. Kwa hiyo nitakuwa nakuja hapa kuja kusuka.
Haina shida, wewe hata kama huna pesa wewe njoo tu nitakusuka. Ushakuwa mdogo wangu, sikutozi hela wala nini, sawa?
Basi nashukuru.
Unakuwa na shida na kitu chochote. Ukipata matatizo yoyote, njoo nione mimi dada yako.
Baba, ujio wangu mimi hapa nimekuja kumrudia mke wangu.
Rebeka, umekuja kumrudia mkeo? Umemwacha lini?
Mimi mke wangu nimemwacha. Na nilivyomwacha manake amerudi hapa. Kwani hakufika hapa?
Mimi sijamwona mkeo.
Mimi mke wangu nimemwacha na nimemwacha muda mrefu tu. Lakini nimekaa na kujifikiria nikasema hapana. Mimi mke wangu bado nampenda na zile ni hasira tu nilizokuwa nazo. Kwa ndo maana nimekuja kwa ajili ya kumrudia. Sasa unaponiambia kwamba hayupo hapa, ndo hapa nimechoka, hata sijui nafanyaje.
Leo unaniambia kwamba umemwacha. Jamaa zake au ndugu zangu ambao walionipa mimi kama binti wa hiari, unaniambia kwamba wewe umemwacha na unjue ulipo, mimi ndugu zangu watanifikiriaje? Mimi namuhitaji mwanangu na nakupa wiki moja ili mwanangu nimuone hapa.
Shemeji vipi?
Ah, mwamu. Safi tu bwana.
Maana nipo ndani huko nasikia zogo, mara dada mara nini? Vipi kwani?
Mwamu, matatizo tu kiukweli.
Nitakupanga mwamu, ila kwa sasa hivi kiukweli sipo sawa.
Kwa nini sasa usiniambie kabisa sasa hivi?
Mwamu, nitakwambia. Yaani sasa hivi siwezi kukwambia chochote, lakini nitakwambia, usijali.
Binti, jaribu kwanza kueleza.
Mchungaji, kama nilivyokueleza hapo nyuma kwamba huyu bwana anataka kunitumia kinyume na maumbile.
Ndio.
Mimi kila nikijaribu kukataa, lakini mwenzangu hilo swala yani kalizamilia kabisa.
Ndio.
Na ndio maana mpaka nikafika hapa kwako ili unisaidie mchungaji.
Sawa. Ni kweli kabisa kwa maelezo hayo, na tangu mwanzo ulinieleza hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la kukuiteni na nashukuru wote mmeitika wito. Kwa hiyo bila kupoteza muda, sasa hivi hebu nichukue nafasi hii, Bwana Goodluck.
Ndio baba mchungaji.
Nadhani umeyasikia maelezo ya huyu binti.
Ndiyo nimesikia.
Hebu kumbuka, nafahamu wazi kwamba huyu binti alikubali ombi lako na akaweza kubadilisha mpaka dini kwa sababu yako. Bwana Goodluck,
Ndiyo baba mchungaji.
kulingana na kitendo ulichokitumia au ulichokizungumza au ulikuwa umeshakitumia kabisa, kulingana na neno ulilolitamka, inabidi ukiri dhambi zako mbele ya Mwenyezi Mungu, uungame dhambi zako.
Hapana.
Lakini pia inabidi umuombe msamaha mwenzako, umpigie magoti, muombe msamaha, ukiri makosa yako mbele yake, kwa sababu hata Mungu alisema kwamba ombaneni msamaha kwanza nyinyi wenyewe uelewane, alafu ndipo mje kwangu. Kwa hiyo muombe msamaha mwenzako, muelewane, uhakikishe kwamba yupo radhi, basi mrudi muishi pamoja, muendelee na ndoa yenu kama kawaida.
Elfrida, naomba nisamehe. Sirudi tena kwa maneno niliyokuambia. Nakiri nimekosa kweli. Samehe.
Hapana. Usifikie huko. Bwana, mimi nishakusamehe muda tu. Ndio maana nikaja hapa ili tusuluhishe, tuendelee kuishi pamoja. Usijali.
Nashukuru Elfrida.
Asante.
Niache! Yaani haiwezekani kabisa tangu mimi naye kulipeleka kwa mchungaji. Umenizalisha vya kutosha wewe mwanamke. Achana na mimi. Na leo ndio siku yako ya mwisho kukaa humu ndani. Niache. Usinishike, niache. Sasa kama faida ya kushtaki unajua, toka. Toka humu ndani, toka. Toka, toka, toka humu ndani. Haiwezekani kukomba nimekomba ndani. Kwa nini umeenda kumwambia baba mchungaji eh? Tumembana ndani. Ondoka, sikutaki kukuona hapa.
Kumbuka tuliopanga mimi na wewe.
Umepanga na nani? Umepanga na nani?
Na ulisema hutoniacha.
Nenda kwa baba mchungaji. Wewe umeenda kushtaki kwa baba mchungaji, nenda.
Hapana.
Achana, niache mwanamke.
Kote tuliopanga ndo basi tena. Kwa nini lakini? Kila siku mimi.
Hello, hello guys. Yeah, Mr. Rayani hapa King Don Fair almaarufu ukipenda ita Simbaulanga. Nilikuwa nawaambia mashabiki zangu wote kwamba tulikuwa tuna upload movie yetu ya Talaka, lakini kuna changamoto kidogo ambazo zimejitokeza. Kuna baadhi ya wasanii wenzetu wana matatizo kidogo, wanasumbuliwa. Kwa hiyo tutaisimamisha kidogo kwa muda, lakini tutaiendeleza mwanzo mwisho. Kwa hiyo kwa kusubirishia hiyo movie yetu ya Talaka, sasa hivi kuna movie nyingine ambayo tutaiupload, itaingia tena YouTube Movie ambayo ni nzuri. Karibuni sana kuangalia Mzigo Upo Mezani. Baada ya siku 2 tayari mzigo unaanza. Kuna movie mbili tutazipost ambazo zitakuwa full movie. Kuna moja tutaiposti Blood of Money na hii ya kwanza inaitwa Ushanga Mweupe. Kwa hiyo karibuni sana mashabiki zangu wote.